Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mara nyingi pale mchezo wa dabi ya Kariakoo unapokaribia, mambo huwa yanakuwa mengi mengi, hasa pia kutokana na mabadiliko ya ratiba ambavyo yanakuwa. Ukirejea kwenye ratiba ya awali na sasa hivi unaona kabisa kwamba kwenye upande wa shirikisho wameweza pia kubadilisha ratiba, hasa pia kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yatajitokeza kwenye mchezo huo. Kwenye ratiba wameweza kufanya mabadiliko pia. Mchezo uliweza kupangwa kwamba ufanyike majira ya saa 12 kamili za jioni. Ni siku chache zilizopita, ukipita kwenye ukurasa pale wa Ligi Kuu pale Instagram waliandika kwamba mechi hiyo itachezwa majira ya saa 12 kamili za jioni. Sasa walichokifanya kwa upande wa shirikisho, yani upande pia wa bodi, wameweza kuweka wazi kwamba mechi imerejeshwa pale pale majira ya saa 11 kamili. Siku ya jana wameweza kuweka wazi kwamba mechi hiyo haitachezwa saa 12 kama ambavyo wengi walitangaziwa siku chache zilizopita. Kwa hiyo mchezo huo moja kwa moja utachezwa majira ya saa 11 kamili. Lakini pia kuna mabadiliko mengine ya michezo ambayo haikuweza kuchezwa. Michezo tunafahamu kwamba wakati Yanga wanakwenda kushiriki kimataifa, Simba anakwenda kucheza kimataifa, kuna michezo ambayo iliahirishwa. Kwa hiyo kwa upande wa shirikisho wameweza kuweka wazi kwamba ratiba ya michezo iliyosalia kwamba itachezwa tarehe ngapi na tarehe ngapi, hasa pia kutokana na mabadiliko ambayo wameweza kuyafanya. Kwanza hebu tuende tutazame mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Kwenye upande wa viingilio, upande wa klabu ya Yanga wameweka kwamba VAPA itakuwa ni shilingi 30,000, lakini pia VAPB itakuwa ni shilingi 20,000, lakini pia VAPC kiingilio kitakuwa ni shilingi 15,000, lakini pia upande wa machungwa kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000, lakini pia mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo tayari wameweza kuweka wazi raundi ya tano michezo ambayo imesalia. Polisi Tanzania dhidi ya Namungo. Mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili siku ya Oktoba 19 kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini pia Oktoba 21, Oktoba 21 Kagera Sugar dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo pia utachezwa tarehe hiyo kwenye dimba la Kaitaba majira ya saa 10 kamili. Lakini pia Mbeya City dhidi ya Simba, mechi itachezwa Novemba 23 majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini pia EF dhidi ya Yanga, mechi itachezwa Novemba 29 kwenye uwanja wa Sokoine majira ya saa 10 kamili. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya mabadiliko ambayo wameweza kuyaweka wazi kwenye upande wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wale ambao walipata taarifa kwamba mechi pia ya Yanga na Simba itachezwa majira ya saa 12 kamili, kwa hiyo imerejeshwa pale pale, itachezwa kama kawaida majira ya saa 11 kamili za jioni. Je, unadhani pia kuelekea mchezo huo Yanga wamepoteana kimataifa, Simba wamefanya vizuri, wameenda kwenye hatua ya makundi, lakini je, inakupa picha gani kuelekea kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.